Welcome back again, my great fans, and today ODM leader ground ODM ya kina Oburu Odinga, Gladys Wanga, Simba Arati, Ali Hassan Joho wameweza kuwa embarrassed vibaya pale hivyo Mombasa, na mjue ya kwamba pale hivyo Mombasa ni stronghold ya ODM. And recent Rigathi Gachagua alipokuwa pale hivyo Mombasa aliensure ya kwamba watu wa Mombasa wameweza kusema ya kwamba wao ni one term. Now Ali Hassan Joho alipokuwa akiongeleshea watu aliwauliza ya kwamba watachagua William Ruto ama Rigathi Gachagua. Ya kushangaza ni kuwa waliweza kujibu Gachagua. I want you to look at this video, then kuja ni kuonyeshe vile governor wa Mombasa ameweza kuwa confronted by a fearless woman face to face.
Aende asiende? Na mimi nataka niulize swali la mwisho. Kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
Gachagua. Hajaelewa swali, muulize vizuri.
Nataka uelewe swali. Nataka uelewe swali. Kati ya William Ruto napatia nani?
Fellow Kenyans, hii ODM ya Leader Ground hakuna mtu anaiaminia. Inaonekana soon itakuja kucorrupt na inaonekana ya kwamba kazi yao ni kulinda tumbo. Fellow Kenyans, bado governor wa Mombasa ameweza kuconfrontiwa by a fearless woman manze. Huyo woman ameweza kukasirika juu Changamwe ni place ya industrial area na hakuna mtu hata mmoja anakuanga ameajiriwa kwa hizo industry. Governor kazi yake ni kusema ya kwamba wanapea mavijana kazi na hakuna kazi ambayo wanatupea. I want you to look at this video and kindly like, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Salamu alaikum. Aya, bismillah. Mheshimiwa Gavana, ili swali lenda kwa wanachangamwe wote. Kwanza, kutoka kwa Mheshimiwa Omar Mwinyi ofisini mpaka kwa fire ni 10 steps. Kama kuna kijana yafanya fire, enua mkono. Kutoka kwa ofisi ya Omar Mwinyi mpaka Kengen ni shilingi 20. Kama kuna kijana yafanya Kengen, enua mkono. Kutoka ofisi ya Omar Mwinyi mpaka poti ni 20 bob. Kama kuna kijana hapa yafanya poti, enua mkono. Kutoka kwa Omar Mwinyi ofisini mpaka airport ni 30 bob na matatu. Kama kuna kijana yafanya hata usafi airport, enua mkono. Kutoka kwa ofisi ya mheshimiwa mpaka Kensalt ni shilingi 30. Kama kuna kijana yafanya Kensalt, enua mkono. Kutoka kwa ofisi ya Omar Mwinyi, kutoka kwa ofisi ya Omar Mwinyi pale ofisini, kutoka hapo mpaka Makadara hospitali ndogo ni bure, ama uende na shilingi 20 ama 50. Kama kuna kijana afanya Makadara hata usafi, enua mkono. Mheshimiwa, Changamwe is an industrial area, but mark my words, none of us akona kazi. Mimi niko nyumbani mheshimiwa, unaona nimechomeka, sisimami, just sitting at home. Can you employ us? Wacha mheshimiwa niongee nikutetee, manake tutaki tukubwagie lawama. Gavana, twaomba kazi. Gavana, twaomba kazi.
My great fans, mambo ilikuwa mabaya pale hivyo Mombasa. Inaonekana ya kwamba hawa ODM leaders wameweza kukataliwa. Kazi yao ni kufikiri tu tumbo zao kuliko waweze kuhudumia wananchi. And now after Edwin Sifuna kupull a massive rally pale hivyo Kisumu na pia Rigathi Gachagua kuvisit Mombasa recent na akaensure Mombasa imeweza kusema ni one term. Gladys Wanga pia yeye ameweza kuongea juu walikuwa pale hivyo Mombasa na akasema ya kwamba wataendelea kusimama na chama cha ODM na waweze kuendelea kukinga mwananchi. Fellow Kenyans, unaona ya kwamba akina Gladys Wanga wanalinda mwananchi ama wanafikiria tumbo zao? Can you look at this video of Gladys Wanga and share your opinion here down?
Nataka
Niseme ya kwamba chama cha Chungwa ni chama kikubwa na cha kitaifa. Hapa Mombasa, mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Mtu asikuje na mambo hayo. Sisi tunajua kama chama cha Chungwa tunakaa sote pamoja na tunasonga mbele na Kenya, na hakuna mtu ataachwa nyuma. Na vile Dr. Oburu Oginga ambayo alifaa aje hapa siku ya leo amesema tunataka nini na hatuwezi kaa bila nini. Na hiyo power si ya viongozi, hiyo power ni ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Mombasa na Kenya nzima wanapata huduma, ya kuhakikisha ya kwamba kina mama wanapata pesa mfukoni ya kufanya biashara, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya hospitali inaelekea vizuri, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya elimu inaongozwa vizuri. Hiyo ndio power ambayo tunatafuta, ya kuhakikisha ya kwamba hao.
As you have heard, Gladys Wanga ameweza kusema ya kwamba wataendelea kuprotect ODM na waipiganie ikuwe imara kabisa. And now Simba Arati pia aliweza kuongea, na cha kushangaza ni kwamba Simba Arati aliweza kusema ODM pia itaweza kutoa a presidential candidate. Sasa tunashindwa presidential candidate wa ODM atakuwa nani? Hii ODM imeweza kuingia kwa UDA ama broad based government na step moja, na hii step ingine iko nje, bado hawajaweza kuingia vizuri juu hawezi shinda wakisema ya kwamba watatoa a presidential candidate na ODM na saa hizo wana support William Ruto. Can you listen how Simba Arati told Kenyans?
Sisi kama chama cha ODM, sisi kama chama cha ODM tumesema tutasimamisha viti zote za uchaguzi, ikiwa MCA, ikiwa mbunge, ikiwa seneta, ikiwa gavana, ikiwa rais, tutasimamisha. Na baada ya kusimamisha, tutaongea na wenzetu ambao tunafanya pamoja na wao kazi. Mheshimiwa Gavana, nataka niseme mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa masuala ya Mombasa haya, tuhakikishe kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kina mama hai! Mimi kama deputy party leader, yale ambayo Baba Raila Amolo Odinga alisimamia kwa kutetea haki za wananchi wa Pwani na Kenya mzima, mimi niko katika mstari huo. Tutasimama na tuhakikishe.
So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale hivyo Mombasa. ODM leader ground ilikuwa pale hivyo Mombasa juu pale hivyo Mombasa ni ODM stronghold, but jana wameweza kuwa embarrassed vibaya. Wananchi wanaonekana ya kwamba wameweza kuchoka. Tukianzia na yule aliweza kusema ya kwamba wataweza kuchagua Gachagua. Tukikuja at this fearless woman, amanze this fearless woman hakuna kazi ambayo amepewa, na pia mavijana hakuna kazi wamepewa. So tunashindwa hii industry, kwani hawa wanafanya job wanatoka wapi? Governor, I hope ameweza kuajiri watu from foreign countries ndo wanakuja kufanya kazi huko kuliko waweze kupe watu wa hiyo area kazi. Fellow Kenyans, mambo inaendea mabaya ODM leader ground, na pia unasikia wakisema ya kwamba ati watatoa a presidential candidate. Sasa tunashindwa hii presidential candidate, si msimame na msimamo mmoja, muamuru ni kutoa presidential candidate ama ni kushirikiana na William Ruto. So guys, that's what has been happening maze. Keep subscribing if you haven't subscribed, so that I can be bringing you Kenyan politics. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Thank you for watching my channel. I can't take it for granted. God bless you. Till we meet next time again. Thank you.